Mtazamaji, tuangazie taarifa za mahakamani ambapo maamuzi mawili muhimu leo yamebadili mwelekeo wa kesi inayohusiana na mauaji ya mchuuzi Boniface Kariuki mwenye umri wa miaka 22.
Katika maamuzi tofauti ya mahakama ya hakimu na mahakama kuu, hatima ya maafisa wawili wa polisi walioshtakiwa kuhusiana na mauaji hayo ilichukua mkondo tofauti baada ya mmoja kuachiliwa na mwingine kuzuiliwa kwa siku 14 akisubiri kujibu mashtaka ya mauaji.
Letua Debra na taarifa kamili.
Katika mahakama kuu ya Milimani, hakimu mkuu Benmark Ikubi alimwachilia mshukiwa wa kwanza Duncan Kiprono kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi wa kutosha kuendelea kumzuilia kuhusiana na kifo cha Boniface Kariuki. Mahakama ilibaini kuwa upande wa mashtaka ulikosa kutoa sababu msingi za kuendelea kumzuilia zaidi. Hivyo basi kesi dhidi yake Kiprono ilifungwa rasmi na kuachiliwa huru.
So the second respondent herein will be set at liberty unless otherwise lawfully held. Furthermore, the first respondent will be remanded awaiting his arraignment before the High Court.
Wakati huo huo, mshukiwa wa pili Cleanse Masinde Baraza anayedaiwa ananaswa kwenye video wakati wa tukio hilo anaendelea kuzuiliwa. Kesi hiyo bado inaendelea kuchunguzwa na halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi na imepangwa kutajwa baadaye mwezi huu. Katika uchunguzi unaoendelea kuhusu mauaji ya muuzaji wa barakoa Boniface Kariuki, afisa mmoja ameachiliwa huku yule aliyenaswa kwenye kamera akitekeleza kitendo hicho akitarajiwa kufunguliwa mashtaka ya mauaji baadaye mwezi huu. Katika mahakama kuu, Jaji Kanyi Kimondo alitoa maelezo mapya kuhusu Masinde Baraza. Jaji huyo aliamuru Baraza afanyiwe uchunguzi wa akili kabla ya kujibu mashtaka.
With the information, but now that he's formally on record, we undertake to supply him with all the prosecution evidence.
Uchunguzi huo utafanywa akiwa rumande katika gereza la Industrial Area na kesi dhidi yake itasikizwa tarehe 28 mwezi huu.
You shall be escorted to Mbagathi District Hospital or Kenyatta National Hospital or indeed any other convenient government facility for mental assessment.
Letua Debra nikiripoti kutoka mahakama ya Milimani.